Bana, leo niko TMK wanaume huko wazee wale wazee wa hivi wale. Wazee wa mapanga sha sha. Leo niko na Hassan Dilunga. Mchezaji ambaye anajua sana mpira. Lakini bwana hata sielewi yani. Sasa na leo nataka nieleweshe. Mafundi wengi wa mpira wanakuwa wanaga kama vile bahati bahati hivi. Lakini leo Dilunga atanielewesha yani. Mimi mwenyewe sielewi na najua na wewe mtazamaji uelewi kuhusu Hassan Dilunga. Sababu mpira naujua, kwa nini niko naye. Dilunga, niambie mwanangu.
Yes. Poa, vipi?
Kama kawaida, naona uko maskani.
Fresh. Niko maskani kwangu hapa.
Maskani ina bibie. Nitamuuliza naye maswali leo. Anaitwa nani?
Ah, mwenyewe ukimuuliza zaidi atakwambia.
Sema majina yako kwanza.
Nongaki.
Nani?
Nongaki.
Nongaki. Nongaki. Atasimama. Najua kuna watu masubiri asimame, atasimama. Bwana Dilunga, kitu cha kwanza ambacho mimi nataka kukijua kabla ya yote, kwanza unipe ule mkasa ule wa unatoka Yanga unaenda zako stendi ile sijui Chiboloa sijui nini sijui nini, alafu mwishowe hata mpira wenyewe hujacheza.
Eh, stendi ya.
Sakata ile ilikuwaje?
Ah, unajua ile kwanza nilikuwa niko Sauzi na timu ya taifa. Wakati tunacheza mashindano ya COSAFA ile kama sikosei. Kuna vitu vinaongelewa kwenye mitandao, magazeti, nini. Yaani vile vitu mimi nilikuwa naviona. Hasani namtoa kwa mkopo. Kwanza nilishangaa inakuwaje mchezaji ambaye niko national team, unajua? Yaani
Ndo maajabu nchi hii ndio nchi pekee ya maajabu. Hamisi Tambo mfungaji bora na timu imemwacha.
nikasikia kile kitu sikukifuatilia sana, nikaendelea na mashindano. Bahati nzuri mwalimu wa timu ya taifa kwa Martin Oji aliniita akanambia kuna vitu vingi ujue vinaongelewa sana kwenye mitandao, usiviweke akilini. Kwa sasa hivi fanya kazi ambayo imekuleta huku, ukisharudi utajua ufanye nini. Kweli nikamaliza yale maswala kule national team ile, tukarudi Dar es Salaam. Tukarudi Dar es Salaam, uongozi kama uongozi haukuniambia kitu chochote kwanza. Mimi nikamuuliza meneja, nikamwambia meneja, kuna kitu fulani nimekisikia, binafsi sikupendezewa nacho, hivi hiki kitu kina ukweli gani?
Yeah.
Meneja akanambia kwa upande fulani kina ukweli, lakini achana nacho,
Kwa upande fulani kina ukweli, lakini
achana nacho. Umeona? Sasa mimi nikaambia hivi inakuwaje unatoa kitu kwenye mtandao kabla hata kumfuata mtu kuongea naye,
mlengwa upo, yani huko unasikia kwa jirani.
kuongea naye. Akanambia ndio hivyo. Kwa hiyo ile swali limezamiliwa kwamba mimi nitoke kwa mkopo. Nikaona sio tatizo, sababu ilitokea hata mimi mwenyewe kipindi nipo Yanga, kuna kipindi nilikuwa nacheza, afu kuna kipindi nikawa sichezi. Kuna kitu kilikuwa kinaniuma, unajua. Nacheza afu nikacheza, lakini naona mbona uwezo wa kucheza upo. Afu
Yani uwezo, yani unajikuta uwezo nao.
kuna mtu namuona anacheza, mbona hajanizidi? Nikaomba nikasema mimi ujue bado nilikuwa bado umri wangu bado,
Tanzania hii baba. Wewe unacheka, bongo sio masiara. Wanateseka wachezaji mpira wewe.
nikiangalia umri wangu bado unaniruhusu ujue.
Ndio.
Lakini sasa naona kwa nini sawa nipo Yanga, labda kuna kitu napata, labda napata maslahi mazuri, lakini sitimizi malengo yangu.
Una raha, yani una amani. Hela unapata lakini amani huna
Yani kwa sababu mimi lengo langu ni kucheza, nionekane, niende mbele zaidi.
zaidi.
Kwa hiyo nikamwambia sawa, sio mbaya, mimi nitaenda kwa mkopo nikaoneshe uwezo wangu. Pale ndio ikatokea tafrani.
Ndio sasa ndio ile ngoma ya stand ile. Sasa stand ilikuwaje? Wewe ulikuwa Tiboloa au ulikuwa kwenye ile timu ya na kulikuwa kama makundi mawili?
Mimi ile stendi kwanza wakati mimi naenda stendi, Tiboloa alikuwa bado hayuko stendi. Kwa sababu mimi nilienda stendi ile ya Acacia ambayo ilikuwa haina mvutano mvutano sana.
Hayuko stand baba.
Yaani kwamba kilichotokea pale wakati naenda, wale stendi walileta barua ya kunitaka mimi kwa mkopo. Lakini kuna ofa kama ameniwekea. Yaani ofa ilikuwa nzuri kwangu mimi.
Ndio.
Lakini sasa ilikuwa kwa mwaka mmoja lazima nicheze msimu mmoja kutokana na ile ofa na kwa mkopo. Walikuwa wamekubali kila kitu. Kilichotokea baadaye naenda kuchukua barua ofisini, nikakuta tena kuna baadhi ya viongozi wakawa wameweka kipengele kwamba Hassan atacheza, lakini muda wowote tutamrudisha.
Mwafrika.
Tutamtaka tutamrudisha. Na wakati mwaka ule nakumbuka tulikuwa tunacheza mechi, yani tulikuwa tunacheza mechi chache afu nakuta dirisha dogo lishafunguliwa. Almost unaweza kukuta hata ya mechi za raundi ya kwanza zijaisha, dirisha dogo lishafunguliwa. Kwa ile Stendi wakaona da, sasa huyu washaika hiki kipengele kwamba muda wowote kwanza dirisha dogo wakimtaka wanamchukua, afu na hiyo ofa ambayo sisi tunampa wale wakarudi nyuma. Unaona?
Wewe bwanangu ukakosa riski hapo, ukakosa mifumba.
Pale sasa ndo kuanza kuwa kuna mvutano hivi.
Lakini wanasema Dilunga nidhamu. Yaani Dilunga nidhamu. Mafundi wa mpira wote mna matatizo. Wakina Ramadhani Chombo Redondo, sijui wakina Stamili Mbonde, yaani mijitu mnajua mpira si mnajidai mpira si mnajua. Ili swala wewe kutokuwa na nidhamu vipi? Ni kweli au?
Mimi naona naweza kusema sisi watoto wa Temeke, ukiachana na Dilunga, yani watoto wa Temeke, yani wilaya ya Temeke tuna sifa mbaya.
Temeke mna sifa mbaya, mna sifa gani?
Lakini unajua
Kwa nini Temeke?
yani sijui kwa nini wao yani unajua ile wamekalili kwamba
Kwamba zamani ndio ilikuwa kupa mizinguo Temeke huko mitaa sijui ya Tandika nini.
Temeke unajua ile
Niko Temeke squad hapa, hapa squad hapa, yani hapa ndo marehemu Edward Shumira sijui nani nani wote wametokea hapa. Hapa ndo kitovu cha mpira Temeke squad. Ehe. Kwa hiyo Temeke yani mizinguo tu, kwa hiyo mnakuwa mna bahati mbaya.
na bahati mbaya ni watu wanapenda kutongelea vibaya.
Kwa hiyo wewe unasingiziwa au?
Yani kitu ambacho nakisema kina ukweli baadaye, kwa sababu mimi wakati nimeenda stendi nilicheza dirisha dogo JKT Ruvu akanihitaji. Matatizo kawa ndo yale yale, sababu nilipotoka stendi, nilipotoka Yanga nikaenda stendi, kuna mtu na anaitwa Mbasha. Najua watu wa stendi kama atakuwa anaangalia kipindi atakuwa anamjua. Alikuwa kama keshia hivi. Wakati ananisainisha kuna makubaliano tulikuwa tumeyaweka.
Mmekubaliana naye.
Yani nitasaini kwa kiasi fulani hivi na hivi hivi na hivi. Sawa sawa. Nikasaini contract. Lakini baadaye katika yale malipo ambayo amenigea hakuyatimiza malipo yote.
Tatizo sugu hilo.
Lakini mimi nikaona sio swala, subiri mimi nifanye kazi. Sababu unajua unapofanya kazi ukionekana hela inakuja.
Lakini hapo hapo Dilunga, ili swala la wachezaji kupata pata hela nusu ili, yani kupata pata hela nusu kabisa tunaelewana kabisa shilingi 10,000, lakini mwisho labda kukupa shilingi 7,000 baada ya 10,000 yenyewe nakwambia hii shilingi 3,000, subiri kuna mechi fulani hivi, yani. Lakini kwenye makubaliano tumekubaliana shilingi 10,000. Ili tatizo limekuwa sugu kwa wachezaji wote nchini. Nini tatizo? Yani kwamba yani ni tatizo ambalo kila siku linajitokeza na yanajirudia. Nini? Kwamba yani kwa nini mtu usijitoe mwanga ukawa na mwanasheria wako kwamba issue kama hiyo ana uendi wewe, anaenda kuzungumza mtu mwingine kabisa huko, anamaliza na wao. Ni bora hiyo 3,000 ambayo unakuwa uipate kwenye shilingi 10,000 achukue mwanasheria, wewe upate 7,000 kamili. Lakini matimu haya wajue kwamba hawa wachezaji sasa hivi wana wanasheria. Kwa nini wachezaji wa kutoka nje ya nchi hawadhulumiwi? Wanapewa zao kamili?
Mimi naweza kusema nasikitika, ujue mfumo na misingi.
Ili usilizungumzie wewe. Bana, hebu naomba uniambie kwa nini wachezaji wa kutoka maprofessional sijui wakina sijui nani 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 wenyewe hela yao wakiambiwa dola 50,000 50,000, lakini mimi ngalungu yeye mimi kuipata ile milioni 30 halali, sababu ni nini?
Kwa mimi labda maoni yangu kwa juu ya hilo, nahisi labda pengine ni jambo ambalo tangu mwanzo watu wamekariri, umeona?
Afya unachotaka.
Kwa hiyo kama mazoea wanafanya, umeona? Kwa yani kama mazoea niseme kama yani tuchukulie,
Mazoea. Kwa nini tusipende chetu? Yaani chetu kwanza, alafu hao baadaye. Kwa nini?
mimi nahisi labda ni mfumo ambao watu wamejiwekea hivyo hivyo. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa yale yale.
Wafanyaje? Wafanyaje hapa?
Kama tuseme kama point ambayo ulisema wawe na labda useme mwanasheria. Umeona? Tuseme kama Dilunga huyo awe na mwanasheria wake.
Sama, masela. Yaani kinachowaponza hawa masela. Sasa mimi nataka ueleweshe watu vizuri kuhusu swala la safari yako yote ya mpira mpaka hapa ulipofika. Ulitokea wapi? Yaani umetokea wapi?
Mimi kwanza kabisa nilitokea mtaani, naweza kusema. Yaani kwa nacheza Keko Machungwa. Mimi nilikulia sana Keko Machungwa. Kuna uwanja mmoja ulikuwa ngumu hizo, lakini ndio kuna mafundi Ramadhani Singano naye.
Sehemu zako zilizokulia sehemu za hatari. Najua Temeke na mafundi, lakini sehemu zako ulizotaja za hatari hatari hizo, kwa nini hujakuwa mkabaji?
Ndio maana zinaniga
Yaani hujakuwa mkabaji, hujakuwa teja, yani umekulia Keko, umepona.
utotoni nilikuwa mkabaji lakini
Alafu yani umepona yani, alafu uko squad yani. Squad unaijua? Mimi napafahamu vizuri hapo.
unapajua? Mimi ndo nataka nijue hapo.
Hapo unakuwa jela na nani nusu kwa nusu.
Sasa pale nikanafanya mazoezi, kuna uwanja mmoja unaitwa KJ. Unajua
Naijua sana KJ nyuma kule.
nikanafanya pale mazoezi, mchanga mwingi, nikanafanya sana mazoezi pale.
Mchanga mwingi KJ.
Kuna mjomba wangu mmoja, mpwa wangu alikuwa anaitwa Mjuvi Kibwana. Yeye alikuwa hapo Ruvu Shooting, mwanajeshi. Akanakuja naye kufanya mazoezi muda mwingi, kwa akananiona vile jinsi ninavyocheza labda ninavyopambana, akawa ametokea kunipenda. Kuna siku akaniita akaniambia, dogo, itabidi sasa hivi nikutoe hapa, kuna sehemu uende. Nikamwambia wapi? Akaniambia usije, tutaenda wote. Ndio akanichukua akanipeleka Ruvu Shooting.
Kwa hiyo chama lako la kwanza la shooting.
Ndio timu yangu ya kwanza.
Ndio hiyo ukakutana na Dumayo huko huko?
Domayo alikuwa JKT Ruvu.
Haje Dumayo JKT Ruvu, okay.
Akanipeleka nikaenda kufanya trial. Tena kipindi hicho nakumbuka JKT kwa wameshuka daraja la kwanza, walikuwa wanacheza Premier wakashuka. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mwenye Kazimoto.
Mpira una adabu.
Huyo ambaye yuko Simba ndio alikuwa ametoka pale.
Mwenye kazi moja.
Kwa alivyokuwa ametoka kulikuwa kuna namba 8. Kwa hiyo nikaa nimeenda kufanya trial. Bahati nzuri nilivyoenda, nilivyofanya mazoezi siku ya kwanza na ya pili, walinipenda. Wenyewe wakasema tunaelekea kupata mlisi wa Mwenye Kazimoto. Na kweli Mungu alileta neema zake, nikafanya majaribio, ikawa imetokea friend match, nikacheza friend match, nikapewa mimi friend match. Moja kwa moja nikachaguliwa timu ya mkoa wa Pwani.
Moja kwa moja timu ya mkoa wa Pwani, sio masiara, watu 200 na wewe upo katika 13.
Taifa Cup hiyo tulienda kucheza huku Mafia huku. Umeona?
Mafia wapi?
Mafia huku tuliendaga.
Mafia huko.
Basi ndo hapo nikaanzia maisha yangu ya mpira. Sema bahati mbaya pale nimefanya mazoezi, baadaye kwenye kucheza sasa ligi daraja ya kwanza nimekosa nafasi. Alikuja mwalimu Joseph Kana Kamfumu. Alikuwa na falsafa yake unajua. Alafu mimi kipindi hicho nilikuwa bado nipo mdogo sana.
Yanki sana.
Akahisi labda sitaweza kupambana kwenye first division.
Kana mzee wa mbio yule kana Kamfumo.
Nimekosa nafasi. Lakini wakati nakosa pale nafasi, unajua zile timu za majeshi bwana, kuna vikosi mbalimbali.
Ndio.
Kuna mkuu mmoja naye alikuwa anapenda mpira, alikuwa anaitwa Meja Mketo. Ana kikosi chake alikuwa Nachingwea. Akameniona alikuwa na timu naye. Akasema hapo kuna wachezaji kama mnawaacha, mimi kuna watu fulani nimewakubali.
Nimewakubali.
Kwa ndo nikatoka nikaenda Nachingwea, nilikuwa na ndugu yangu. Ndio maana nakwambia huyu mimi namjua sana.
Kumbe naye wewe naye chizi mpira naye. Nao limeteseka kwenye mpira.
Chaboli. Imeteseka, bado anateseka.
Sasa nakwambia bwana sheria, yeye bwana sheria naye.
Bado anateseka unajua. Muulize.
Yeye bado. Yeye bwana sheria naye.
Hilo swali ukimtupia mwenyewe atakuwa vizuri akijibu.
Au naye au naye hajawahi kupigwa wewe nakwambia.
Maana kasema hapa. Alafu kasema hapa, kasema vizuri ujue hapa.
Kwamba
Wachezaji wenyewe tu. Amuulize kwanza.
yeye mwenyewe mchezaji, wachezaji wenyewe tu.
Muulize kwanza.
Baba na sheria naye.
Sasa utajuaje mwanasheria wakati huna kipato?
Asi wewe unapata unazopewaga ndio hizo halali au unayo wanakupiga piga?
Lazima upigwe. Huko down down lazima upigwe sana ni mpaka utoke, mpaka uwe nafuu.
Sio down wanapigwa hao ndio kupigwa wewe bwana.
Kote huko napigwa.
Endelea, malizia story yako.
Umeona?
Kabla nani hapa Shosti hajauliza Shosti swali la maana muulize Dilunga maana uko naye Dilunga na kumuuliza Shosti swali la maana.
Kaja
Lakini mke unaye?
na mke na mtoto bana.
Mke na mtoto. Mtoto anaitwa Navi.
Navid.
Ah, Baba Navi. Endelea Baba Navi, ehe.
Umeona? Tukatoka kule tumeenda kucheza kule sasa alikuwa anataka kupandisha timu yake. Kwanza sijui mkoani, sijui wapi. Bahati nzuri kanafanya vizuri mpaka tukafika hatua ya kwenda kucheza gombania kwenda ligi bingwa mkoa. Yaani kilichotokea hadi yule Meja Mketo mwenyewe akaniuliza hivyo, kwa nini ulishindwa kucheza Ruvu Shooting?
Ulifanya kazi ya hatari.
Hadi akanapigia viongozi, katibu ana tatizo gani?
Wakawa amini mbona
Unajua? Akasema mwalimu tu. Kwa hiyo tukacheza, baadaye nikarudi mjini. Bahati mbaya au bahati nzuri Mketo kule akahamishwa. Sababu kule timu tulivyoenda kutafuta ubingwa mkoa tukakosa nafasi. Kwa tulivyokosa nafasi pale kila mtu akabidi nikaa nimeenda Zanzibar huko, sijui Pemba huko. Huko nako tulidhulumiwa huko na mwanangu.
Pemba.
Jamaa akataka kuwapiga hadi wakoja, akataka kuwapiga huko ndo tulipigwa wote huko sasa.
Kumbe mlipigwa wote pamoja. Ehe.
Akataka kupiga hadi wakojani, nikamwambia baba.
Ah! Piga watu wote sio kule.
Nikamwambia takuwa tufiki da.
Mkeshia njiani.
Kweli sasa kwa sababu tulifanya vile jua kwa sababu gani? Kule tulikuwa tushakosa ligi, tumerudi. Yaani tulikuwa tuna hamu ile ya kucheza. Kuna sehemu gani ikabidi twende kule kule tukacheze ligi.
Ndio
Wakati tupo kule tunacheza ligi, tumemaliza kule sasa. Pale jamaa sio alikosa nafasi vile nakumbuka.
Tulibakisha timu daraja ya kwanza.
Tulibakisha timu tu ligi daraja kwanza, lakini tulicheza tu vizuri na kuna timu baadhi kwa zinatutaka. Ila sasa Meja Mketo akatoka kule na Chengoe akahamia Mgambo Kabuku.
Mgambo Kabuku.
Mgambo kule. Mgambo ulikuwa nataka kwenda kushiriki ligi daraja ya kwanza. Akatuita. Kutokana na jinsi tulivyoishi naye kule, alivyotuona, akatuita. Atupigia simu, mko wapi? Tukamuelezea sisi tuko sehemu fulani. Basi inabidi mfanye mje Tanga. Tukamwambia sawa, lakini sisi nauli hatuna. Huko sisi tumecheza lakini mpaka sasa tumedhulumiwa hivi na hivi, tunadai, tunasubiri. Akatumia hela tukafanya nauli, tukarudi da.
Meja Mketo alivurugika na wewe. Yaani Meja Mketo yaani Meja Mketo yani haelewi.
Yeye mwenyewe kwanza anajua. Alafu yeye mwenyewe anajua sasa mpira.
Meja Mketo kama mimi. Mimi mwenyewe sielewi mpaka leo sielewi. Naona kama maruerue tu hivi.
Na ndio maana jana ukaniambia unitafute.
Ah, unaingia tu pale unafanyiwa sawa, unaambia naomba namba yako ya simu. Mimi nina maradhi na mafundi.
Sasa hivi Luteni Kanali bwana, sio Meja Mketo.
Sasa hivi Luteni Kanali Luteni.
Sasa hivi Luteni unawasiliana naye lakini.
Nawasiliana naye. Nawasiliana naye vizuri. Yeye mwenyewe anajua sana mpira.
Aha.
Yaani ni mtu ambaye ni afisa ujue. Lakini ikifika jioni kavaa jezi yake Arsenal.
Ah, timu yake Arsenal.
Timu yake Arsenal.
Kakwama. Kakwama. Wewe na wewe timu gani? Arsenal wewe.
Mimi napenda Barcelona man.
Ah! Wewe si fundi. Kameramani wangu Faraji Nkaruka, kama nakuona lazima umsumbue Dilunga baadaye. Namba ya Dilunga naifuta mwenyewe, naifuta. Sina namba.
Kia Mungu.
Namjua na njaa.
Swali langu ni ana malengo gani kwenye mpira wake?
Lakini huyu si wa kitapa hapa. Haya, mwemule.
Najua.
Swali zuri.
Ili inaweza kusema kwa wachezaji wote au kwa mtu yote ambaye anafanya kazi, yani anahitaji kufanikiwa zaidi. Yani kwangu mimi nilikuwa nataka nifike mbali zaidi tena zaidi, sio hapa Tanzania. Sababu unajua kuna muda nakaaga Instagram hivi naangaliaga wachezaji wa, unaweza ukaingia kama mchezaji wa Kiafrika, yani wewe sisi weusi wenzetu, mtu kaposti picha nafunguaga, ukimwangalia na mwana Mkameruni labda sijui Nigeria, lakini anacheza nje. Huwaga nafuatilia wachezaji ambao weusi wanacheza nje, ukija kuangalia sio kwamba wametuzidi sana, umeona eh?
Yeah.
Yaani kuna kitu ukiangalia, mbona hata huyu anacho, ila tunafikaje? Tuna malengo ya kwenda mbali.
Nataka matukio haya mawili, alafu tunafunga kipindi.
Kuna kitu sijakielezea pamoja na kufunga kipindi, na nia na madhumuni kuelezea mashabiki na Watanzania.
Elezea sasa mashabiki kwanza, yani elezea vizuri waelewe sasa.
Yaani kitu, yani kuna kitu ambacho leo inaniuma mpaka leo, tunatangaziwa vibaya sana wachezaji, na especially ukishatoka kwenye timu kubwa hizi, Kama mimi nilitoka Yanga, najua kuna baadhi walikuwa bado wanahitaji mimi niwepo Yanga, viongozi.
Maana kama ndio sehemu pekee ya kuelewesha watu. Wachezaji. Kuna baadhi ya kundi walitaka ubaki.
Yaani kwa asilimia 99 mpaka 100 viongozi bado walikuwa wanahitaji mimi niwepo Yanga. Lakini kipindi kile sikuwa chaguo sahihi sana kwa mwalimu. Na viongozi hadi wakanipigia simu, usiondoke. Sasa nikaona sawa, nyinyi viongozi mtabaki kwa viongozi.
Mwalimu alikuwa nani kipindi kile?
Kipindi kile alikuwa Hansi. Yaani sikuwa best kwake, umeona?
Alikuwa chaguo lako.
Sasa ule mvutano ule, mimi mwisho wa siku nikasema mimi naondoka. Ikafikia tu hadi mimi nikavunja mkataba.
Ehe, nilipata hiyo story. Mchezaji pekee ambaye yeye ndo kavunja mkataba Yanga, wewe.
Yaani mimi mwenyewe kweli
Watu waling'ang'ania Yanga na Simba, lakini wewe ulivunja mkataba Yanga.
mimi mwenyewe nilijitoa. Naamua sawa, mimi nitavunja mkataba, lakini nia na madhumuni kwamba nilivunja ili mradi nikaendeleze kipaji changu.
Kipaji chako.
Lakini sikuondoka Yanga labda kwa nia mbaya. Lakini najua kuna watu walichukia, ndio ikatendwa kwamba da Dilunga hana nidhamu, sijui mkorofi, sijui hivi.
Lakini wewe ulivunja kwa madhumuni ya kwamba shida yako kipaji chako uendeleze ya mmea ili
Kwamba yani nikapate timu ambayo naweza kucheza mara kwa mara, performance yangu izidi kukua. Kwa sababu sio kwamba nalizika sawa, nipo Yanga napita mtu anakusifia hivi na hivi, lakini kama unakuwa uchezi performance ndo kama unavyosema mara imekuwa hivi mara imekuwa hivi.
miteremko ile nini unasema haina haja nayo.
Na mchezaji performance inakuwa kadri unapokuwa unacheza kila mechi, sababu leo utakosea hapo utarekebisha, jana nilikosea hivi ufanye hivi. Nikaa nimeondoka Yanga hivyo, nilivunja mkataba, nikaa nimeenda JK. Sasa naenda JKT kusajiliwa. Msitufanyie hivyo jamani, sina tafuta riziki jamani.
Sikilizeni sinema. Sinema zipo.
Yaani nimeenda JKT, nimefika ndani hivi, nimeongea, naongea na uongozi yani wa JKT, makubaliano yetu.
Mazito tuyapeleki.
Wakanambia kwamba lakini sisi tumepata habari kwamba wewe bwana mkorofi, hauna nidhamu, sijui ukae kambini, sijui nini.
Na hiyo hasara hata mimi mwenyewe inaniuma sana yani.
Kipindi na bahati nzuri wakati naenda JKT ilikuwa ni dirisha dogo ndo nasajiliwa.
Viongozi wanakuambia hivyo kwamba wewe tumesikia una nidhamu.
Viongozi nimesikia una nidhamu. Mimi nikawaambia vipi, siwezi nikawahakikishia kwa mdomo. Sababu naweza hapa nikawahakikishia kwa mdomo nikawaambia, mkanipa fomu nikasaini.
Nipeni
Afu baadaye mkayaona. Mimi walikuwa nataka nipe mkataba wa mwaka mmoja. Nikamwambia mimi nitacheza miezi 6. Afu nyenyewe ndo mtaprove.
ukawapa mtihani ya.
Mimi nitacheza, nikamwambia mimi nitacheza miezi 6. Nikasaini mkataba kucheza miezi 6 JKT. Nimecheza miezi 6 nimemaliza. JKT nyo akaniambia niongeze mkataba. Umeona? Nikaongeza kweli, sio kweli.
Kwa hiyo walioyasikia kumbe sio.
Yaani
Hii si nchi ya propaganda.
na mtu na nikatajiwa hadi mtu, nikatajiwa hadi mtu ambaye amesema hayo mambo.
Hii sisi tuna mabingwa wa propaganda Tanzania.
Hadi mtu nikamwambia mtu fulani alisema hivi na hivi.
Usimtaje.
Siwezi kumtaja. Lakini yeye mwenyewe atakuwa anajijua. Kama ataangalia kipindi atakuwa anajua da kweli
Lazima na wewe soka kijiweni hatari, nchi nzima wanaangalia.
Wale viongozi wakanigea kweli mkataba mwingine nikasaini. Sasa kuna siku tulikuwa tuko wapi hivi? Tukawa tupo kambini tena tulikuwa tuko Dar kwa mkoani. Sijui niliongea kauli gani? Kuna mtu ndo akaja akaniambia da, ulipakaziwa vibaya sana mdogo wangu.
Tukio lako lolote la balaa lilokukuta. Msuva alikimbizwaga Tandale akaingia hadi chooni unajua. Kwenye wapi? Tukio ambalo hutalisahau lilokukuta kwenye maisha yako ya mpira, hutalisahau milele mpaka unaingia kabrini. Baya, tukio baya.
Bahati nzuri sina matukio mabaya zaidi. Nachoshukuru sina matukio mabaya zaidi sana kwenye maisha yangu ya mpira. Ila kitu ambacho kilinitokea ni siku ambayo tulicheza mechi ilikuwa Yanga na cheza mechi Yanga na ilikuwa klabu bingwa ile na Etoile du Sahel, sijui na Etoile du Sahel kitu kama tulitoka 1-1 Taifa.
Hawa Waarabu wenye njaa
Waarabu. Goli lilisawazishwa dakika za mwisho. Nilikuwa natoka Taifa, nimemaliza mechi ile tumeongea ongea pale sasa nilikuwa natoka. Yaani nilikuwa niko nomo. Da. Bana nilikutana na mashabiki pale getini. Hadi mwisho wa siku watu wakaniambia usiende, rudi.
wa Yanga.
Yaani naweza kusema sababu mimi najua mashabiki wa Simba hizo wanafanya kitu kibaya.
Ndio.
Yaani kwamba walikuwa wanaleta complaint kubwa, sijui unatuzingua. From nowhere, unajua. Lakini game imeisha.
Matokeo yametoka vile. Sababu ukishamaliza mechi mnakuwa vyumbani, mwalimu labda anaongea. Kwa maongezi ya mwalimu na ya watu, hakuna mtu ambaye unajua, hakuna mtu ambaye labda aliambiwa bwana hivi na hivi kwa sana, hamna. Sababu ile unajua wenzetu sio wametuzidi, wamewekeza unajua.
Wenzetu wale sio masiala.
Alafu ni wavumilivu. Sisi Tanzania mchezaji anadumu kwenye klabu kubwa miaka miwili, mwaka mmoja.
Wale sio masiala.
Hivi unadhani kila mwaka unabadilisha mchezaji, kila mwaka unabadilisha, unafika wapi?
Ukiwa kwenye timu ya Simba na Yanga miaka 4 au 5, wewe hata jeshi la Somalia unaweza kukaa.
Na
Kama yule Mkude yule da ana miaka 7 Mkude pale Simba kakomaa tayari.
mtu na licha hivyo na mtu ambaye anaishi miaka 4 5 kwenye Simba na Yanga umfuatilie, unaweza kayupo kwa ajili ya mtu au anaongea na mtu vizuri. Lakini sio wengine hatuwezi kuongea na mtu hivi na hivi. Unajua ile.
Kuna mtu anakuwa na remote ile.
Lakini sasa wakana complain, sijui nini. Yaani mix ile kwamba alikuwa anasubiri labda nitoke wanivamie. Hilo ndio tukio story.
Tukio ambalo utalisahau. Na tukio lako la raha kwenye maisha yako ya mpira
Tukio langu la raha katika maisha yangu ya mpira. Matukio mengi sana.
moja tu. Labda siku ya kwanza unasajiliwa Yanga ulipewa milioni 350.
Tukio langu la raha katika maisha yangu ya mpira. Tukio langu la kwanza kabisa nishakumbuka tulipo shooting.
Love shooting ya?
Nakumbuka ilikuwa imechaguliwa timu ya taifa. Yaani kama saa 8 au saa 7 imechaguliwa timu ya taifa. Ilikuwa vijana, nakumbuka ilikuwa kama timu ya taifa ya vijana. Alafu nilikuwa sijachaguliwa. Alafu jioni yake ya saa 10 tulikuwa tuna mechi. Nacheza Morogoro. Nacheza Ruvu Shooting na Toto. Nilikuwa nipo na roommate wangu ndani hivi. Nikamwambia unajua kuna kitu nakitamani sana katika maisha yangu ya mpira. Kama kitu gani? Natamani sana kucheza timu ya taifa. Isiwe yani isijalishe timu ya taifa gani, lakini ile ambayo unajua unaenda kuwakilisha nchi. Nimeumia sana kusikia timu imetangazwa muda mrefu. Leo kuna kitu nitakifanya, Tanzania itanifahamu. Ile mechi ile, kwa sababu unajua timu za majeshi hizi mkicheza kuna kwa wale watu wazito hapo uwanjani.
Yaani watu wengi wameshakuchafuka huko.
Bwana ile mechi da,
Ulikipiga.
yani niliassist afu nikaweka mbili. Afu kesho yake nikapigwa simu nahitajika timu ya taifa.
Kwa hiyo yani ile wafu imetokea.
Yaani kile kitu ambacho nilikizamilia kilitokea, yani kwamba nilijiona shujaa kwamba nimefanikiwa katika malengo fulani. Natoka siku hiyo sikutoka tena katika timu ya taifa
Haya. Chagua kwanza ngoma moja ya kijiwe ya maskani.
ya kijiwe.
Maskani hapa muziki yani.
Mimi hiyo naomba achague huyu aniwakilishe.
Alafu hiyo sijakuuliza unajua, mimi unajua nikishakulega maskani hiyo yani watu kama hao ujue. Uga lazima kwanza niulize vipi?
Hapa kuna machaboli hapa.
Kuna hapa najua squad tena machaboli wengi. Lakini music hamna pa mtu wa musician.
Kisheni kuna hapa machaboli tu hapa.
Boxer, karate, Temeke tena na ngumi.
Wewe unajua boxer bana hapa yani sifa kubwa ya squad mpira tu.
Mpira na nani?
Ila sifa nani?
Na nani? Na nani? Wewe bwana acha tena acha mambo hayo. Hebu bwana jamaa kakupa huyu ofa uchague muziki.
Bana huyu sikashamaliza nani?
Ah, huyu mwache hapo hapo. Nataka nikae hapo. Wewe atanisumbua. Kuna watu watanisumbua mimi najua. Mimi nafahamu, niachie mimi. Nitapata tabu.